Niwapongeze viongozi wa serikali za vijiji na vitongoji mlioshinda. Hongereni sana. Viongozi wa vijiji na vitongoji, ushindi wenu ulipatikana kutokana na kampeni nzito za usiku na mchana, za uwazi na za siri zilizofanyika na viongozi wa Chama cha Mapinduzi wakiongozwa na ndugu yetu Comrade Sylvester Mbanga. Mbanga ndio alikuwa mratibu wa ramani zote za vita katika mkoa wa Songwe na katika wilaya yetu ya Mbozi. Hakulala usingizi wakati pia alitumia bodaboda, baiskeli kuhakikisha kwamba ushindi unapatikana kwa 100%. Hawa vijana wa Chama cha Mapinduzi walivaa sare hao, simameni hao. Hawa mnaoona hao hawana mshahara, hawana posho, hawana baiskeli, maskini wa Mungu, hata pikipiki hizo gari hawakujaliwa. Lakini wanafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba ushindi unapatikana. Na ushindi unaopatikana wa viongozi wa serikali za vijiji na vitongoji umetokana na kazi nzuri za ndugu zangu hawa. Sasa ndugu zetu mlioshinda, msiende kutuangusha. Kafanyeni kazi kwa unyenyekevu, kwa uadilifu, mkitumia hekima na busara. Kwa sababu kafanye kazi usigongewa na mtu mwenye shida, fungua, msikilize, tatua tatizo ili Chama cha Mapinduzi kiweze kupata unafuu katika uchaguzi mkuu wa mwaka kesho. Mwisho ndugu yangu, katika pongezi, kaimu rasi, nikuombe ndugu yangu, na tupokee salamu za dhati kutoka Chama cha Mapinduzi kwa wakuu wa wilaya na wakurugenzi kwa kazi nzuri na njema iliyotukuka ambayo imetuletea ushindi wa kishindo katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Hatutasita kuwaomba tena katika uchaguzi wa mwaka kesho wakasimama kidete kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinashinda. Tunajua wao sio wapiga kura, lakini wakatetea amani, wakatengenezea njia nzuri ili watu wakafanya kazi za kampeni za uchaguzi katika hali ya amani na utulivu.